Mwamba aliingia kwenye mgahawa akiwa na marafiki zake kibao. Oya, tumeipita migahawa kibao huko njiani, tumekuja kwako mwanetu. Mmiliki wa mgahawa alishangaa kuwaona marafiki zake wa utotoni. Oi, karibuni mkae, karibuni. Twenzetuni, niliwaambia mshikaji ana noma. Mke wa mshikaji alimind.
Kwa nini umewakaribisha marafiki zako wapenda kitonga? Ungewaambia chakula kimeisha.
Wale ni marafiki zangu kutoka utotoni, siwezi kuwakataa. Waifu aliondoka kwa hasira. Niambieni mnataka chakula gani? Oya, anachokupendea mwanangu ni huo ukarimu wako. Mwanangu na roho nzuri kichizi.
Tuletee kisinia cha bei ya juu.
Tisha bro, tuna njaa kichizi. Kwa nini huwa urudi nyumbani? Bado sijajipata na maisha magumu sana na madeni kila kona. Siwezi nikarudi kistriti kabla sijatoboa mwanangu. Nisipolipa madeni hivi karibuni, wanaweza wakachukua hata huu mgahawa wangu. Sio peke yako, life ni gumu kwa kila mtu. Hata sisi tuna madeni kibao. Hapa nilipo nadaiwa songesha. Mimi nadaiwa dola 50,000.
Mimi nadaiwa kausha damu.
Kwa kuwa umesema mna njaa sana, ngoja nikawaletee msosi haraka. Wamba wakafakamia msosi. Mshikaji aliendelea kuwaongeza vyakula. Bado kuna misosi mingine kibao inakuja. Oya, mwanetu aliwapa kila wanachokitaka. Walipomaliza kula, mshikaji akaropoka. Tuletee bia nyingine. Mwamba akawa anataka kuwaongeza kinywaji cha gharama. Waifu akawa anapambana anajaribu kumzuia. Mshikaji akang'ang'ana akaenda nacho. Mkihitaji kitu kingine chochote niambieni. Mwamba akachomoa kinywaji kwa kono lake la kulia. Oya, wana walilewa kichizi, wakaanza kucheza magemu mbalimbali. Waifu alipiga mahesabu ya pesa walizotumia.
Kila marafiki zako wakija, umekuwa ukipoteza pesa kibao. Ukiendelea kuendekeza roho nzuri, huu mgahawa utafungwa, tutarudi kijijini.
Tupiwa daftari. Punguza sauti basi, wakikusikia watajisikia vibaya. Akasikia wanamwita, akakimbia kwa spidi. Mnahitaji kitu gani kingine? Oya, chakula kilikuwa kitamu, kila mtu amekipenda hapa. Nafurahi sana kusikia hivyo. Kama mnahitaji kitu kingine chochote, naomba mniambie. Wamba walimshukuru sana mshikaji kwa chakula, wakamuaga, wakaondoka. Mwamba akaanza kutoa vyombo kinyonge.
Ona pesa tulizozipoteza kwa mlo mmoja tu. Ukiendelea hivi tutafilisika.
Maji yakishamwagika hayazoleki. Tuendelee tu kusafisha meza, mke wangu. Nyanyua sahani kwa kono la kulia, kutana na bunda. Nyanyua bakuli kwa kono la kushoto, kutana na bunda. Oya, kila sahani walioinua bunda, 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 vibunda kama vyote mzee. Mwamba alikusanya vibunda vyote haraka haraka, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane. Akawakimbilia marafiki zake. Oi, mmesahau pesa zenu kwenye meza. Moja, mbili, tatu. Hapana, hatujasahau. Hiyo ni shukrani yetu kwako. Wakaondoka kislow motion. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usilike, usubscribe, usicomment, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao kwenye YouTube channel. Asante sana kwa kutazama. Kumbuka kuna FredFlix TZ bila wewe.